12:3, sio 12:3 Hesabu. Kama kuna mtu ameipata Hesabu 12:3. Haya, alikuwa mpole sana kuliko zaidi ya watu wote walio juu ya nchi. Upole ni lugha tu imetumika pale, kwa sababu unyenyekevu sio upole. Yani unyenyekevu sio yani kwamba mtu ni mpole ukafikiri ni unyenyekevu, sio kweli. Mtu anaweza akawa mpole lakini ana kiburi cha hatari. Yaani sio kwamba upole ndio nani unyenyekevu. Sema unyenyekevu huu, upole huu uliotamkwa hapa ni ule wa unyenyekevu. Nafikiri mmeshaona nyinyi kuna watu wapole lakini jeuri. Si tunawaona. Yaani kumbe ule upole wake ule kumbe ni kwa sababu ya ujeuri. Duniani kuna mambo sana. Ndio maana kumjua binadamu ni kazi. Oh. Haya, mfano wa mtu mwingine ni Daudi. Katika Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari ule wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 6. Kama kuna mtu okay. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kuunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Yaani Daudi, kumbuka Sauli alikuwa anamuinda amuue Daudi. Yaani hawakuwa katika mahusiano mazuri. Daudi alikuwa hana neno na Sauli. Ndio yale mambo uko ofisini na bosi wako, una neno naye maskini. Lakini sasa kumbe yeye anakupangia mambo mabaya. Hujamkosea, lakini anakupangia mambo mabaya. Lakini Mungu ni mwema, anakuokoa. Unaona eh? Anakuokoa kwa sababu unakuta kabla hajafanya hayo mambo yake mabaya, anakuja anahamishwa. Sasa kumbe amehamishwa pale kwa sababu ufahamu wewe, lakini kumbe ndio salama yako. Anakupangia mambo. Sasa wewe unakuja, bahati nzuri kwa sababu unaishi na watu vizuri, wanakuja kukuambia kwamba bwana yule bosi amehamishwa, lakini I say wewe una Mungu, wewe una Mungu sana. Unajua alikuwa amepanga mpango 1 2 3. Yaani unasikia unamshangaa Mungu. Unajua Mungu anatufanyia mema mengi sana, ni vile hatuoni tu. Nyuma ya pazia. Kwa sababu hawajui watu, yani hatuwajui watu, mtu mbaya mzuri ngumu kumjua. Mtu anakuchekea, alafu ndio shida ya wanadamu sasa. Anakuchekea yule mbaya wako. Na anakuambia maneno ambayo unaona ni mtu salama. Kwa hiyo Daudi alikuwa katika uwezo na alikuwa na nguvu. Mungu amemjalia nguvu. Alikuwa na roho ya Mungu Daudi. Na ndio maana alikuwa aliweza kuua dubu, aliweza kuua, yani ni nguvu, alikuwa na nguvu. Katika nguvu za kibinadamu huwezi, lakini yeye alikuwa nazo na alijua, alikuwa anajua na alikuwa mnyenyekevu. Umeona sasa Daudi alivyo, alikuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo aliweza kutunza ule muujiza wake. Kwa sababu huyo Daudi kama angeleta kiburi kwa sababu ameua dubu, ameua simba, amefanya sijui nini, angepata kiburi. Unajua Mungu angeondoa ile. Yaani ndio Mungu yuko hivyo yani.
Yaani Mungu akikupa karama fulani alafu ukaleta jeuri, utabaki na jina tu, lakini ile karama Mungu ataiondoa. Utabaki na jina tu. Tena usipoangalia mwisho wa siku utakuwa mchawi tu. Ndio ukweli. Kwa sababu si utaona Mungu wewe si umeshajenga jina, alafu kiburi sikimepanda, alafu Mungu sikachukua, alafu si unaombea haiwezekani, haitokei. Sasa ili kumaintain hiyo duniani bwana mambo ni nani sana. Mfano mwingine ni Mama Maria aliyemzaa Yesu. Katika Luka 1 ile sura ya 30, katika Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Luka mstari wa kwanza Luka sura ya kwanza mstari wa 38 unasema umeona eh? Yaani ni lugha ya unyenyekevu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena, ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Kujishusha yani. Umeona eh? Sasa tuangalie faida za unyenyekevu. Tukisoma Yakobo 4:6 kama tulivyosoma pale kwamba Mungu huwapandisha, yani huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo ni faida. Mungu anawapandisha. Unajua mimi naangalia sana yani nakwenda na wote hapa ndivyo tulivyo, yani tunaishi na watu, tunawaangalia wanavyofanya mambo yao, jinsi wanavyoishi, tunaona na jinsi wanavyofanikiwa tunaona. Umeona eh? Mfano ni mimi ninavyoona mimi kwa mtazamo wangu, lakini nimtolee mfano mchungaji wetu wa kanisa hili, mchungaji Nywage. Unajua yule ni amesoma katika level ya juu kabisa ya mambo ya dini, ya sijui niseme ya dini au ya nini, lakini ya neno la Mungu, mpaka amefika level ya uprofesa, ni ngazi ya juu sana. Lakini hebu angalia mchungaji Nywage jinsi anavyoishi eh? Yaani unajua mtu mwingine profesa, yani ungeona mbwembwe za kila aina. Ndio, si profesa. Sasa kwani kuna mkubwa zaidi ya profesa katika mambo ya kusoma? Hakuna, ndio ngazi ya mwisho ile. Alafu sio profesa kwamba wa kubabaisha babaisha, kasoma huko kwenye vyuo vinavyoeleweka tena nje ya nchi. Kwa hiyo angeweza kuwa na yani mikiki mikiki ile. Unaona eh? Yaani kuna watu wako hivyo yani. Unajua kuna mtu anakuwa na mikiki mikiki yani hata kumsogelea inakuwa ni ngumu. Yaani kule kumsogelea unajishauri. Unajua mtu mnyenyekevu na mtu mwenye mikiki mikiki, kiburi, Hata watu mtu ambaye ni mnyenyekevu ni rahisi kumfuata na tofauti na mtu ambaye ni mtu mwenye kiburi. Unajiuliza mara mbili mbili, atanionaje? Na kweli anaweza akakupa jibu ukajuta kwa nini hata ulimfuata. Kwa hiyo very humble, yuko very humble profesa. Hata ahubiri nani, hata ahubiri mtoto mdogo, utamkuta profesa anachukua notebook yake anaandika notes. Hiyo ndio hivyo, ndivyo alivyo. Umeona? Na ile ni neema ya Mwenyezi Mungu tu. Lakini tukiwa na nia Mungu anatupa, na tukiwa tunajenga hiyo tabia, kwa sababu pia tukifanya, Mungu nia inakwenda na kufanya pia na kutenda jambo lile. Hivyo anaongea kwa unyenyekevu. Yaani unajua eh? Yaani unaongea na mtu unaona mnaheshimia, anakuheshimu eh? Yaani haangalii wewe ukoje, wewe tajiri, wewe ni maskini, umesoma sana, una elimu ndogo, sijui una nini. Yaani yeye watu wote ni sawa kwake. Na anazungumza kwa unyenyekevu, una feel yani. Kwa sababu binadamu tuna hiyo tuna sense hiyo. Yaani unajua mimi nikija nikizungumza na wewe, ukinidharau nitajua. Ukinijali nitajua. Binadamu tuko hivyo, tunajua. Yaani hata kama ukijifanyisha, yani ukajifanya umeniheshimu kwa kujifanyisha, nitajua. Yaani tumeumbwa hivyo yani. Yaani nitatoka pale nitasema bwana, nimekutana na mtu fulani lakini yani kazungumza na mimi lakini yani si upati ile amani kabisa. Umeona? Moyo. Lakini Mungu amekuwa akimpandisha ngazi hadi ngazi hadi ngazi hadi ngazi mpaka kwa yeye mwenyewe kapata manufaa, lakini kwa Mungu alivyompandisha, lakini na kanisa nalo limepata manufaa. Ni kwa sababu ya unyenyekevu. Yaani vile vitu vilivyopatikana, yani chanzo chake ni unyenyekevu. Akaaminika na watu, watu wakampa mambo makubwa makubwa sana tena, wala sio kidogo. Unyenyekevu unaleta amani ya moyo. Mathayo 11 mstari wa 29 unaleta amani ya moyo. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukitaka amani ya kweli ni kuwa wanyenyekevu, kwa sababu ndio asili ya Yesu mwenyewe. Tutapata, kwa sababu hivi ukiwa mnyenyekevu katika hali halisi, wajua hata kugombana gombana na watu ni ngumu eh? Kwa sababu amani wakati mwingine tuitafuta, yani tuiharibu wenyewe kwa kiburi. Umeona? Yaani neno la Mungu lilivyo, lakini hata ukija kwenye practical life ya kawaida hii, unaenda unatengeneza ugomvi ugomvi, unamsema huyu vibaya hivi, unamsema huyu vibaya, atakuja atasikia, tayari mnaanza Akisikia we mwenyewe unaanza kukosa amani tena, amejua, I see, sijui atanionaje. Lakini wewe ndio umeanzisha. Umekosa amani. Unaona eh? Yaani amani umeikosa kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Umekuja umegomba kwa sababu ya mashindano na nini? Kwa sababu kiburi kinaleta mashindano. Umeshindana, umeharibu. Kwa sababu ukishindana mwisho wake ni kuharibu. Ukiharibu baadaye majuto. Umekosa amani. Yaani ni kitu kinazunguka hivi. Kwa hiyo kujishusha kunaepusha mambo mengi na kuna kufanya uwe na amani. Kunatufanya tuwe na amani na tuwe salama. Ni kwa sababu ya unyenyekevu. Ndio maana katika Mathayo akasema mjifunze kwangu, Yesu mwenyewe, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anamalizia anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unajua watu wabaya wapo tu na watu wema wapo. Yaani hayo makundi mawili huku duniani mpaka mwisho wa dunia yapo. Hayo makundi yapo. Lakini ukiwa mnyenyekevu watu wema watakupenda, kwa sababu watu wema wanapenda zile tabia. Alafu ukiwa mnyenyekevu Mungu atakuokoa dhidi ya wabaya wako. Kwa hiyo ni faida pande zote. Mungu atatuokoa dhidi ya wabaya wetu, lakini wale wema watatupenda. Watu wanapenda watu wa namna hiyo. Hata katika kazi, katika nini, katika biashara nini. Yaani watu wanapenda mtu wa namna hiyo. Yaani kazini unaweza wakuta hivi kuna mtu anakwenda kazini, labda sisi wateja, achilia mbali wale maafisa kule serikalini, wateja, maana wateja wa wale maafisa wa serikalini sisi wananchi. Yaani sisi wananchi ndio tunaenda kule kufuata huduma. Nataka labda kitu fulani, nataka kitu fulani, ndio unakwenda kule. Unataka sijui mkopo, unaenda kule maendeleo ya jamii, unakutana na wale maafisa kule na nini. Sasa mtu unakuta anakwenda pale, akisikia yuko fulani anasema fulani yuko wapi leo? Anasema huyu leo kaenda labda amesafiri, atarudi lini? Atarudi baada ya siku 3 hivi. Yaani yuko razi asubiri baada ya siku 3 yule arudi ili akutane naye, kwa sababu anaona ni furaha zaidi kuonana na yule, atamsikiliza. Anamkwepa huyu kwa sababu ni mkorofi, yani kiburi yani. Kwa hata kwenye biashara ndio hivyo hivyo. Watu wanaweza wasije kwenye kununua biashara yako kwa sababu ya ugorofi na kiburi na nini. Alafu unyenyekevu unaleta uhusiano, fellowship na Mungu. Zaburi 125 mstari wa 9. Zaburi 125 mstari wa 9. Aliyepata anaweza akanisaidia kusoma. Zaburi 125, 125 mstari wa 9. Haipo. Haina mstari. Zaburi 125 haina mstari wa 9. 125. Mstari wa 4. E Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Tukienda mpaka mstari wa 5 unasema, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Unaona eh? Kwa hiyo ni yale yale. Kwamba Mungu anawapa mema wale wanyenyekevu, ni faida nayo hiyo. Lakini tuone uhusiano wa unyenyekevu na kiburi katika maisha yetu ya kila siku. Haya maisha yetu ya kila siku tunayoishi, tuone unyenyekevu unatusaidieje, kiburi kinatusababishia mambo gani? Yakobo 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 ndio jumla ya hii kuhusiana na uhusiano wa unyenyekevu na kiburi katika maisha yetu ya kila siku. Yakobo 4 mstari wa kwanza inasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Umeona eh? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Ukiendelea mstari unaofuata, mstari wa pili, wa tatu. Okay. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaofuata basi hapo inatosha hiyo. Umeona? Anawazungumzia watu wenye kiburi. Pale watu wanaozungumziwa ni watu wajeuri, wenye kiburi. Sasa katika eneo la, kwa mfano, kwa sababu hayo ni mambo ya maisha ya kila siku. Katika eneo la ndoa, vurugu nyingi na kukosekana kwa amani kwenye eneo hilo ni kwa sababu ya mashindano. Unajua, kama tulivyoangalia kule nyuma, unyenyekevu ni kumuona mwingine ni bora kuliko wewe. Na wakati mwingine tuna hiyo salamu sisi, tunasema wewe ni bora kuliko mimi. Unajua, ukimwona mwenzako ni bora kuliko wewe, utamthamini. Ukimthamini utachukuliana naye. Ukichukuliana naye utaepusha mengi, yani utaepusha ugomvi utauepusha. Umeona? Alafu unyenyekevu huo unamfanya mtu ajifanye aweze kukosolewa. Unajua mtu mwenye kiburi hataki kukosolewa, eh? Ukimkosoa mtu mwenye kiburi ananuna. Yaani ndio ilivyo, ananuna. Kwamba wewe unamkosoa, kwani unamkosoaje yani? Kwani unamkosoa? Yaani umemwona vipi yani? Anajiuliza maswali hayo kwenye kichwa chake. Amenionaje huyu? Anafikiri mimi mtu wa mchezo mchezo mimi. Umeona? Kiburi hicho. Lakini mtu mnyenyekevu kwanza mtu mnyenyekevu ni yani sio mpole, lakini ni mtu mtulivu yani. Anachukua mambo anayafikiria katika. Sasa ule utulivu ule unamsaidia kuweza ku digest jambo yani. Kwamba huu ugomvi, haya, huyu amenijibu hivi. Kweli labda amekosea, lakini huyu naye si binadamu. Yaani kwani kuna mtu mkamilifu? Alafu haya tukigombana kwa mfano, alafu matokeo yake, alafu tunaharibu. Kusudi la ndoa ni nini? Kwa hiyo tuvuruge. Alafu tukishavuruga, alafu hasara zake, watoto, alafu yani mwisho wa siku unaona kwamba hapana, Mungu aliumba yani alifanya ndoa ili watu wakae, Mungu yani aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini kuwe na mkae, yani unaangalia lile kusudi kuu. Lakini sasa hiyo ina mpaka uwe na utulivu na unyenyekevu, ama sivyo utasema bwana mtu ambaye ni kiburi anaangalia yeye tu kwamba huyu si amenikorofisha, mimi siwezi kukubaliana na hichi kitu, huyu atakwenda tu, yani potelea mbali, hata tukiachana sawa. Yani umeona, kwa sababu nataka si mjeuri huyu, ataona, yani nitamkomesha huyu. Ya, si unaona sasa inakuwa sasa hapo sasa ni shughuli hiyo. Sasa hapo ni mashindano hayo, kwamba si anajifanya mjeuri, sasa hajanijua vizuri huyu, yani nitamfundisha adabu, nitamfundisha adabu, atalisoma somo huyu. Sasa hapo ni hatari sana. Sasa hapo ni hatari sana. Lakini kiburi hicho, kiburi ndio kinapeleka hivyo. Mshindi nani? Tutaona kamba itakatikia wapi. Safari hii tutaona kamba itakatikia wapi. Baba analala chumba hichi, mama kile kule. Katika ndoa. Lakini katika unyenyekevu unaona, katika unyenyekevu unaangalia msamaha. Huyu mwanadamu tu, huyu nimsaidie tu ili aweze kujengeka vizuri. Huyu hapa naona ni shida ya uzoefu tu, ana experience na haya mambo. Yaani kwenye unyenyekevu tu utaona sasa kwa mapana yake. Huyu hapa uchanga tu, huu ni uchanga tu, ngoja nimsaidie tu. Unaepusha. Unaona? Yataka utulivu lakini na unyenyekevu ukiwa nao. Hapa ngoja ni vitu vya namna hiyo. Katika biashara hivyo hivyo. Katika eneo la biashara hivyo hivyo. Utamwona mteja ni bora. Kwenye biashara utamwona mteja ni bora. Alafu kwenye biashara wewe utakachoangalia, kwa sababu ni mnyenyekevu, utaangalia kwanza huduma. Yaani ile huduma, hutaangalia pesa kwanza, utaangalia ile huduma. Kwamba nimsaidie vipi huyu? Kwa sababu mtu anakuja ana shida. Yaani inaweza kuwa ni biashara au ni huduma au ni nini unafanya. Mtu anakuja ana shida pale. Fanya kwanza, alafu pesa baadaye. Na watu wakishakujua namna hiyo, watu watakuwa wanakupenda na watakuwa wanaona kwamba huyu mtu ni mtu anasikiliza yani. Umeona? Yaani mtu anasikiliza. Hiyo inasaidia sana kwenye biashara. Yaani unasikiliza mtu labda kapungukiwa kidogo, lakini kapungukiwa alafu ukiangalia bado katika huo upungufu wake bado faida wewe unapata. Umeona? Kwa hiyo unachoangalia faida napata. Of course itakuwa ni kidogo tofauti na vile ambavyo ungechaji, lakini unamkubalia, bora upate hasara. Sasa ile yeye yenyewe inakusaidia wewe, kwa sababu yule haji leo ataendelea kuja na kesho na kesho kutwa na mwaka mzima. Kwa hiyo unaweza ukakataa ka faida kadogo ka leo ukasahau kwamba anakuletea faida mwaka mzima, kwa sababu ataendelea kuja, ataendelea kuja, ataendelea kuja. Ukiangalia kwa mwaka una shilingi 700,000 za kwake, kwa sababu tu umesamehe shilingi 3,000 ya leo. Lakini usipomnani anaondoka na ile 700,000 ya mwaka mzima utaikosa. Si unaona tunaangalia pafupi sana, eh? Kumbe tunatakiwa tuangalie mbali. Lakini yule pia atakuletea na wengine, atakutangaza vizuri. Lakini kiburi unaangalia unasema, mimi nini bwana? Elfu mia ngapi sijui? Mimi mtu wa kuchukua elfu hii nani ya biashara faida hapa shilingi 3,000, Anakuja anataka eti shilingi 1000 ni mwachie. Huyu vipi anafikiri mimi nacheza cheza hapa? No. Haiwezekani. Mimi toka asubuhi huko kwangu anafikiri nimekuja kucheza hapa. Katika mahusiano na wengine hivyo hivyo. Tukiwa mahusiano na wengine, tukiwa wanyenyekevu, watu tutakuwa na mahusiano mazuri na wengine. Yaani watu, bwana mtu fulani, bwana yule mtu, mtu safi sana. Wewe kamuone tu, yule hana shida bwana, mtaongea tu mtaelewana. Yaani si unaona? Lakini kwa sababu ya yule unyenyekevu, yani wanaona kabisa kwamba utamsikiliza yule, ni mtu anaelewa. Lakini uende ukiwa na jambo, uende kitu kimekaa sawa sawa, kwa sababu pia hataki upuzi puzi, hataki vitu vya ovyo ovyo, hataki vitu vya yani vya dhambi dhambi. Vizuri watu wakujue hivyo kwamba bana pale ukimfuata kitu kimenyoka hana shida, atakusaidia. Lakini hii issue kama mambo kama haya, kule usiende. Umeona? Inakupa heshima. Yaani usitajwe katika mambo ya ovyo ovyo. Yaani kitu kibaya, wewe mfuate tu bwana, hana shida. Sio habari hiyo. Haikupi heshima. Yaani isifikie mahali ati watu wanafikia wanaanza kusema kwamba wewe mfuate tu jambo baya yani. Mfuate tu ana shida nini? Haikujengi. Watu wenye akili na watu wema wanakuona wewe ni tatizo. Lakini watu wema na watu wenye akili wanakuheshimu ukiwa mambo yako yamenyooka, huna mambo ya kona kona. Lakini watakuheshimu zaidi kwa sababu ni msikivu, kwa sababu unajali watu. Umeona? Watu watakunani. Na katika maisha ya kila siku ndo hayo, kujali watu ndio yani kushirikiana nao katika mambo yale yaliyo mema. Ni misiba unakwenda unahudhuria, kama kuna kamchango pale unatoa, kama ni vitu vya namna hiyo, watu wanakuheshimu, wanaona kwamba kumbe huyu anajali watu. Kwa sababu watu yanatokea matatizo, mtu kaunguliwa na nyumba, mtu sijui ameumwa, ni jirani, unakwenda unamwangalia na nini, watu wanakusoma, wanaona huyu ni mtu mzuri. Sasa hayo mambo unaweza ukafanya kama ni mtu mnyenyekevu, lakini mtu mwenye kiburi hatajali. Mtu mwenye kiburi atakwambia nini kwenye msiba? Mimi niko busy, mimi niko busy. Na wakati mwingine anaweza akaulizwa pia akajibu hivyo hivyo. Bwana mwenzetu tena, bwana mwenzetu hatukukuona bwana kwenye msiba. Mimi niko busy bwana. Mimi niko busy. Yaani mimi haitakiwi, sio hekima hiyo. Huwezi kumjibu mtu namna hiyo. Yaani mtu haifai. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake na wenzangu wa zoni ya Mashariki, Mungu awabariki sana kwa huduma ambayo tumeitoa wiki hii. Kwa sababu wanasema charity begins at home. Tujipongeze wenyewe kwanza, alafu kanisa litaendelea kutupongeza.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Simama kwa miguu yako mahali uliko. Tumwabudu Mungu kwa ufupi sana. Alafu tumwambie Mungu jambo. Hebu muabudu Mungu kwa muda mfupi, alafu mwambie Mungu binafsi yako vile Mungu alivyosema na wewe. Kuna jambo Mungu amesema na wewe kwa habari ya unyenyekevu.
Kwa habari ya kuweza kuhudumiana wengine, kwa habari ya kuweza kumjali mwingine, kwa habari ya kuweza kumhudumia mwingine katika namna ya kumpenda mwenzako, ile hali ambayo inaweza kuleta amani ya moyo. Hebu simama kwa miguu yako, tutafakari kwa ufupi sana ujumbe huo, alafu twende mbele za Mungu wa majeshi, tumwambie jambo, mwambie neno, mwambie neno pale ambapo Mungu amegusa moyo wako, pale ambapo Mungu ametengeneza kwenye maisha yako, mwambie Mungu neno. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe Jehova,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Baba wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
Jehova wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
Jehova wa kupewa sifa, Rikokoramasa yenewasaba
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
e Baba Yawe wa kupewa sifa, Ebo Rama
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
e Bwana Yawe wa kupewa sifa, ewe sifa na utukufu, era mama nikete rakokola manimo, mwenye nguvu na
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
mfano mmoja wa Yesu tu asema, jivikeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tamani ujifunze kwa Yesu, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndio maana aliweza kukaa na masikini, aliweza kukaa na matajiri, aliweza kukaa na ambao hawana vitu, aliweza kukaa ambao na watu wana vitu. Alishuka ili kunikomboa mimi na wewe. Mwambie Mungu, naomba nijifunze kwako. Mwambie Yesu, naomba ninyenyekee kwako. Mwambie Yesu, naomba unifundishe unyenyekevu, nijifunze kwako Yesu, maana peke yangu sitaweza. Kuna mahali Mungu amesema na wewe, kuna mahali Mungu amezungumza na wewe. Mwambie Yesu, nijifunze kwako. Mwambie Yesu, nijifunze kwako. Mwambie Yesu, nijifunze kwako, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jiachilie kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, semezana na Bwana, senenda mbele za Bwana. Tumeambiwa faida ya unyenyekevu ni ule uhusiano wa karibu na Mungu, ni ule uhusiano karibu na Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba neema ya unyenyekevu ndani yangu, ili uhusiano wangu uwe karibu na wewe, niwe karibu na wewe, niwe karibu na wewe, niwe karibu wewe, niwe karibu na wewe. Rakasakariando rina mama ine meri momosaya raikemeni mama ramantarabo inda ramama niketeri mama ramansaraba inda ribobosikarianda. Unyenyekevu unaponya moyo, unyenyekevu unaleta amani, unyenyekevu unaleta kushuka, unyenyekevu unaleta msaada, kuwa karibu na wengine.
Kwa sababu ya unyenyekevu tu unakuwa karibu na wengine, unakuwa mtu unayekubalika na wengine, unapata kibali kwa sababu ya unyenyekevu. Mwambie Mungu akujaze unyenyekevu, mwambie Mungu akujaze unyenyekevu, mwambie Mungu aachilie neema ya kunyenyekea, mwambie Mungu aachilie neema ya unyenyekevu ndani yako. Rakataramasika, tabia inatengenezwa, tabia inaundwa, tabia inajengwa. Mwambie Mungu aachilie hiyo neema ili uje kwenye tabia ya unyenyekevu, kwenye hali ya kunyenyekea. Ranamaniketarama yandori mama ine ribobosaya. Omba mwana wa Mungu, jiachie kwa Bwana, nyenyekea kwa Bwana, muhitaji Bwana, sogea mbele za Bwana. Rakakantaramo ine ribosa ramamaniketeri bobosakara inde rimobosai randori bomoine rimobosai karianda rana mama ine ribobosai. Maana amesema ajikwezae atashushwa, lakini yule ajishushaye anakwezwa na Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba unyenyekevu ili kwa wakati na majira unikweze wewe mwenyewe. Rando rama masirarianda rikakori mama interi bobosai. Yesu, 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 wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Neema yako izidio, uwezo wako e Bwana, mamlaka yako Mungu wa majeshi. Rakarama mama mama, rakarama mama mama mama, rakarama mama mama mama. Mwambie Bwana aondoe hasira, mwambie Bwana aondoe hasira, mwambie Bwana aondoe hasira, mwambie Bwana aondoe majivuno, mwambie Bwana aondoe majivuno, mwambie Bwana aondoe majivuno, mwambie Bwana aondoe kiburi ndani yako. Randa ya masika kainemo riana mama niketeri babosai, kiburi cha kujiona Bwana kiondoe ndani yako, kila aina ya kiburi Baba, sihitaji kiburi ndani yangu, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea mbele zako. Rinda rabo sekerianda kori mama sikarianda ikenema rina mama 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 mama. Bwana amesema na wewe, Bwana amesema na mimi kwa habari ya unyenyekevu. Tuondoe kiburi. Mwambie Bwana, ondoa kiburi ndani yangu. Mwambie Bwana ondoe kiburi ndani yako. Mwambie Bwana ondoe kiburi ndani yako. Rakataramasakariando rina mama shira, rina mama shira, rina mama shira, rina mama shira kointerina mama lamonterabo rina mama inelibobosika. Hali ya kujiona, hali ya kukubaliana na wengine, hali ya kutokukubali kukosolewa, hali ya kiburi iondoe, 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 iondoe. Randarama sikariando. Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili e Bwana, wastahili e Mfalme, wastahili e Rigibo, maana peke yako unatosha. Wewe ni jemedari, wewe ni ngome imara. Wewe Bwana unayechunguza mioyo na kuganga viuno. Bwana Baba, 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 uchunguzae mioyo yetu, chunguza Bwana, chunguza Yesu, chunguza Yawe, chunguza Rigibo. Akatara mama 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 rinda rama mama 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 aliketeri na mama sikekeri wa Mosaya. Asante Yesu, asante Jehova, tunakutukuza jemedari, tunakushangilia Mungu mkuu, maana wastahili sifa na utukufu. Tunakushangilia Mungu mwenye uweza, maana hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana kwa makofi na vigeregere. Mtukuze Bwana, yeye anayesema na mioyo yetu, yeye anayesema na maisha yetu. Mshangilie Jehova, yeye anayetuganga, yeye anayetufadhili. Mwambie Bwana asante, shangilie kwa makofi, tukuze Jehova, tukuze Yawe. Rakarama mama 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 indoraka mama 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 mama. Asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Vijana wanajua mambo mengi vijana. Mimi saa zote nisumbua. Basi tumshukuru Mungu. Bwana, asante kwa sababu ya neno lako, Mfalme wa Falme. Tunaliinua jina lako, tunakushukuru Bwana kwa sababu Bwana umesema nasi Bwana. Mungu nakusihi Bwana, utubadilishe Bwana, na tunakushukuru Bwana kwa sababu tumeomba Bwana, na tunaamini Bwana umeenda kutubadilisha Bwana, na kuanzia leo Bwana tutaishi maisha ya unyenyekevu, Mfalme wa Falme, kwa rehema zako na neema yako Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya utumishi huu. Mungu mwenye nguvu, nakusihi Bwana ukaendelee kunilinda Mfalme wa Falme, ukaendelee kunilinda mimi pamoja na familia yangu. Mungu mwenye nguvu, nakushukuru Mfalme wa Falme. Bwana, asante kwa sababu ya rehema zako na neema yako. Tunakushukuru Bwana, tunakushangilia kwa sababu wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina.